Kumpoteza baba yangu kipenzi, moyo wangu unaniuma sana.
Kwani nimevumilia vya kutosha kiukweli, mama yangu.
Msikilizaji, ni sehemu ya 12 ya simulizi hii ya Njia ya Kuzimu. Asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi katika Simulizi Club. Ninaitwa Sumai Salum. Sehemu ya 11 jana tumeishia hapa. Bundi mkubwa alikuwa angani akielekea uelekeo aliojua yeye. Alikuwa ni Eliza baada ya kutoka kuzimu, na sasa alikuwa akirejea duniani kuendeleza kazi aliyopewa. Wakati akiwa juu ya anga, ghafla upepo mkali ukawa ukimjia kwa kasi. Kabla hajakusanya nguvu zake, upepo ule ukamvaa na kumtupa chini. Bundi yule akadondoka, akajizoazoa na kunyanyuka. Macho yake ya kutisha akaangalia kwa makini upepo ule uliomdondosha. Yamkini angegundua taswira ya kiumbe kilichomo ndani yake. Yeye alikuwa ni malkia mtarajiwa wa wachawi wote ulimwenguni. Viumbe vyote vichafu vilimheshimu. Je, ni kiumbe gani hicho kilichokuwa na udhubutu wa kupambana naye? Pengine ni malaika wa Mungu. Lakini msikilizaji, hawawezi wakaja kwa namna hiyo. Yamkini wangekuja kwa njia ya nuru, kwa sababu wao ni malaika wa nuru. Yule aliyekuja kwa upepo hakuwa na shaka ni jamii yao. Kwa wepesi wa haraka pia, ghafla akatoweka na eneo lile lililotoweka kimbunga kikali kikazuka na kukikumba kimbunga kile cha awali. Msikilizaji, vikawa sasa vikikutana na kusukumana. Mawazo yalikiandama kivuli cha Eliza akistaajabu kwa lile ulinzi hakuwa nao. Kivipi hata Waluvaa mwenyewe hakuja kumsaidia? Msikilizaji akazidi kuwaza na mawazo yale akamsababisha kukosa umakini, na ghafla kimbunga kikajigeuza na kuwa dubwasha la kutisha. Muda ule ule likafungua domo lake na kukivuta kimbunga kile. Msikilizaji, lilikuwa ni jambo la ghafla sana. Dubwasha lile likacheka na ghafla likapokelewa na kicheko kingine. Ulinzi haukuwepo kwa Eliza. Na leo tuendelee hapa. Kicheko kikali cha dubwasha lile kikasababisha Eliza aweze kusujudu. Msikilizaji, hakumsujudia Mungu bali alikuwa Mungu mwingine, yani ni miungu. Ghafla akiwa pale chini akapokelewa na sauti nzito, sauti ambayo iliachia kicheko kwa dakika chache hapo nyuma na kuzimisha kicheko cha dubwasha lile lililommeza Eliza. Bwana Kizungu, ongera kwa ulipofikia, wewe ni shujaa na ndivyo malkia yapaswa awe. Ulihitaji nafasi ya kuwa malkia, nitakupa mtihani mdogo tu. Ikiwa unanipenda mimi, ni lazima umuue aliyekuwa malkia wangu. Kuwa na uthubutu wa kukubali na kupambana naye ni mojawapo wa sifa ya kujiamini, nami napenda mtu anayejiamini. Karibu katika himaya yangu Mary. Sauti ile ikamalizika kwa kufifia na kukata kabisa. Msikilizaji, kumbe yule aliyekuwa pale chini alikuwa ni Mary. Umeelewa eh? Kwa kumbe lile jitu lile dubwasha lilimmeza ule upepo ambao ulikuwa ni Eliza. Hivyo basi akatokea binti mwingine ambaye ni Mary. Sasa Mary pia anapewa jukumu la kwenda kupambana na Elizabeth, msikilizaji, kwa sababu naye anatamani kuwa malkia. Hapa vita ipo. Ghafla pia msikilizaji, Mary akainua paji lake la uso katika ardhi aliyokuwa shahidi kwa kumsujudia shetani mkuu Lucifer. Ghafla akahisi nguvu fulani na akatoweka. Ilivyokuwa moyoni mwao, mtu na mama yake hawakuwa na amani kabisa. Wivu, hasidi ziliwavaa. Yeye alijihisi ana nguvu na cheo kwa Lucifer. Kivipi sasa mwanaye asiwe malkia wa wachawi? Hapana, hakukubali. Katika utawala wa Uvinza ni wao wawili tu, yaani Bi Chausiku pamoja na Bi Mwadawa walikuwa na uwezo wa kuongea ana kwa ana na Lucifer, kwa kuwa ndio walikuwa viongozi wa wachawi katika kijiji kile. Ndiyo, Bi Chausiku ndio alikuwa kiongozi kabla ya msaidizi wake Nyagawa kufariki, ndio baadaye akamteua Bi Mwadawa kuwa msaidizi wake. Kivipi sasa bibi yule ampite na mwanaye Eliza kuwa malkia? Hapana, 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 alikataa msikilizaji. Ni lazima mwanaye Mary ashike nafasi ile. Kuchaguliwa na binadamu pindi alipojifanya makahaba na kuwa kafara, Mary hakuona kuwa ni sababu sahihi ya Eliza kuwa malkia.
Ndiyo, katika usiku wa giza saa 6 kabla ya kwenda kilingeni, walikuwa katika chumba chao kwa kazi maalum. Bicha usiku akatoa kioo chini ya uvungu, akakiweka katika mishumaa ya rangi nyekundu katikati yake. Mishumaa ile si kama yetu ambayo tunaitumia hii meupe, hapana. Lakini ule umajimaji wa mishumaa ule uliotoka pindi ilipokuwa ikiyeyuka ilikuwa ni damu, ilimwagika katika kioo kile. Wakakaa na kukunja miguu yao, wakafumbua macho yao. Waruvaa Mungu wa kuzimu, ilivyo rahe waruvaa, ni kuabuduye waruvaa. Bibi yule akazidi kumkufuru Mungu anayeishi juu aliyemwabudu na kuanza kumuinua Lusifa. Baada ya kuongea maneno yale ya kichawi, ghafla mwanga mkali ukapiga katika chumba kile na wote wakafumbua macho. Macho yao wakaelekeza katika kioo kilichokuwa kinatoa mwanga mkali ule. Wakakutana na sura ya kutisha, ila kwa wao haikuwatisha wala hawakuiogopa kamwe. Badala yake wakaisujudia sura ile. Ni dhambi, msikilizaji, kuabudu miungu mingine isipokuwa Mungu aliye juu tu. Sura ile ilibaki ikitabasamu. Ndipo sauti ikasikika, ni wazi ilitoka katika kiumbe kile. Naelewa shida yenu, haina haja ya kuhuzunika. Jua mna nafasi moja ya kufanikisha hilo. Kusikika kwa sauti ile, msikilizaji, wakanyanyua vichwa vyao walivyokuwa wamesujudu. Waruvaa Mrumba Iringe. Kwa pamoja wakatamka, sauti ile ikasikika tena. Mary, najua unahitaji wewe ndio uwe malkia wangu, si ndio? Sauti ile, msikilizaji, iliuliza. Moyo wa Mary ukapasuka kwa uoga, akatingishwa kichwa kuafiki kwamba maneno yale yalimhusu. Waruvaa Mrunga Iringe, akiwa anakubaliana na hilo lisemwalo, msikilizaji. Vizuri sana. Kicheko kikali kikasikika, msikilizaji. Vizuri sana, ni lazima upambane na Eliza na atakayefanikiwa ndo atakuwa malkia wangu. Kivipi nitapambana hali ya kuwa Eliza kwa sasa ana ulinzi imara? Hapana, hapana, nitamtolea ulinzi ule na atabaki yeye kama yeye. Atakayeshinda ndo atakuwa malkia wa moyo wangu. Ghafla moyo wa Mary ukatanuru kwa furaha ya ajabu. Giza la awali likatawala, mishumaa ile ikazima, hali ya kawaida pia ikarudi. Katika mioyo yao mtu na mama yake kulijawa na furaha. Hawakuamini kama ombi lao lingejibiwa kirahisi namna ile. Sasa ni wakati wako mwanangu, jua yule ana nguvu zake za awali, bado hajaongezewa nguvu, hivyo ya kupaswa umvamie kwa kuwa hana ulinzi, kwako haitakuwa kazi ngumu. Sawa mama, kwa kuwa tumebarikiwa na Waruvaa, najua tutafanikiwa kwa hili. Nitamvamia kama upepo na nitakaposhtuka nitajigeuza dubwasha na kummeza, na hapo itakuwa mwisho wake. Ndivyo ilivyokuwa. Siku ya siku, Mary akiwa kama upepo alijitenga mahali. Kweli Eliza alitokea kuzimu alipoachiwa kazi nzito ya kuhakikisha harusi ya Zuberi na Aidin haifungwi. Akiwa katika umbo la bundi, ghafla akakumbana na upepo ule ulomkumba kwa kasi na kumtupa chini. Kabla hajakaa vizuri, Mary akajigeuza na kuwa dubwasha na kutisha, ambapo alimmeza. Kabla ya sauti ile ya shetani yule kumpongeza na kumkaribisha rasmi kuzimu. Katu Mary hakujua juu ya kazi nzito ambayo angepaswa aifanye, kazi ambayo ndiyo Eliza ilikuwa chini yake. Kuhakikisha maisha ya Irene yanajawa mikosi na pengine hata ndoa yao isifungwe. Kazi hiyo, msikilizaji, ilikuwa ni nzito kuliko hata mwenyewe alivyofikiria, kazi ambayo hata Waluvaa mwenyewe aliishindwa, msikilizaji. Ndani ya usiku ule ule, katika chumba ulicholala mwili wa Malkia Eliza, kitandani ulilala mwili pekee, ila nafsi na kivuli chake hakikuwepo. Ghafla kwenye pembe ya ukuta wa chumba kile akazuka bibi akiwa uchi wa mnyama, mkononi akiwa ameshika usinga. Ni nani? Bi Mwadawa. Macho yake mekundu yakiutizama mwili uliopo kitandani wa binti yake, akaachia mluzi sambamba na kusogea eneo alilolala kwa kurukaruka. Kizungu uvinza nzai, akatamka mara ya kwanza. Mwili ule haukugutuka wala kushtuka, na si kawaida hiyo. Bi Mwadawa akarudia tena, akampiga sasa na ule usinga wake usoni. Kizungu uvinza nzai, bado akapokewa na ukimya ule ule. Mara hii bibi yule akashtuka, akauachia ule usinga chini na kumwinamia mwanaye, akayaweka masikio yake katika kifua cha binti. Hakuamini alichokisikia, mapigo ya moyo yalisimama.
Ni wazi mwanaye hakuwa mzima, alikuwa ni maiti. Mwili ukamlegea, kizunguzungu kikamshika, akakimbilia kukaa pale kitandani kusudi asidondoke. Chemchem ya machozi, mvua ya machozi yalichuruzika katika macho yake. Akajikaza, akashindwa, akaachia ukunga mkubwa katikati ya ule usiku. Msikilizaji, hakukumbuka kwamba yuko uchi wa mnyama. Pia hakujua kuwa kelele zake zilisikika mpaka nje kwa majirani. Akaanza kumwamsha mwanaye kwa kumtingisha. Bado hakuamini kwamba mwanaye ni maiti. Najua kuna mchezo, nitajua. Haiwezekani mwanangu afe. Kuna mtu anahusika, sitakubali. Eliza mwanangu, amka mama. Mama amka. Naamini Waluvaa atalipa kwa yeyote atakayetenda hili, lazima. Hakuweza kumalizia kauli yake. Ghafla wachawi watatu wakatokea, Bicha Usiku akiwa ni mmojawapo. Bimwadawa akamkimbilia kiongozi mwenzake na kumkumbatia huku akilia. Bicha Usiku alimbembeleza shoga yake akimpa moyo. Katu Bimwadawa hakujua kuwa yule ndo mbaya wake. Pale pale akamwomba waelekee kilingeni wakajua kipi cha kufanya, kwani ule ulikuwa ni msiba mkubwa na Waluvaa angeitwa ajue ataeleza nini. Pale pale wakatoweka watatu wale pamoja na mwili ule usio na uhai katikati ya usiku ule. Msikilizaji, je, nini kitaendelea hapa? Vita ni kali. Bicha Usiku na Bimwadawa, Irene na Mary, lakini pia Irene na Eliza. Eliza ataamka au ndo basi Mungu ametoa? Mimi na tukutane kesho sehemu ya 13 ya simulizi hii ya Njia ya Kuzimu. Naitwa Sumai Salum. Bye bye.